Is KTN News.
Karibu tena mtazamaji. Wakati ulimwengu unapambana na janga la korona, kundi la wataalamu wa zana tumizi za kompyuta almaarufu app developers wamebuni zana tumizi kwa jina la Linda App. Miongoni mwa kazi zake ni kumjulisha mtu anaposonga chini ya mita 1.5 karibu na mwingine. Hii ni baadhi ya mikakati ya kupambana na kusambaa kwa korona.
Serikali ya Kenya imesisitiza kuwepo na umbali wa angalau mita 1.5 kati ya watu wawili. Lengo ni kuzuia kusambaa kwa korona. Sasa simu yako yaweza kukujulisha iwapo umemkaribia mtu sana kutumia zana tumizi ya Linda App.
You realize that sometimes it's very difficult to keep distance between one person and another. And this is whether you're using a public service vehicle, whether you're queuing in a supermarket. And so what this does is that when you get close to someone using Bluetooth technology, your phone buzzes or it sends you a message, a visual message, and it alerts you that you're actually too close for comfort.
Ilichukua wataalam walioibuni mwezi mmoja unusu kumaliza kazi. Walikuwa kwenye kikosi cha watu 15. Kuhakikisha umbali baina ya watu ni mojawapo tu ya majukumu ya Linda App.
We've seen government is channeling cash to the vulnerable right now. So one of the ways of finding out whether those people are actually staying at home is by use of this application, and it can actually even send money to them. So that's some of the issues that it is trying to sort out.
Lakini ujenzi na ubunifu wa aina hii si kazi ya siku moja. Kwa mfano, uwezo wake unazidi kupanuliwa kujumuisha mitandao kama ya Bluetooth na ushirikiano na mashirika ya mitandao ya simu inahitajika.
If there is a suspected case, say within 100 meters from this place, then the app has the capacity to change color. For instance, we saw the other day some people ran away from quarantine. Now those people are still within ourselves. So the app is able to pick your phone number and is able to know so and so is within a particular area without disclosing that information to other users. So it changes color, so you will get red color. It will tell you that within 100 meters there is danger. So make sure that you have all your protection mechanisms in place. It can also change color to green if there is no suspected cases anywhere, or orange for that matter. The app is also important for contact tracing.
Mchakato huu pia ulihitaji uwekezaji wa kifedha, mashirika ya humu nchini kama Silver House Capital, E&M Investment na Seg Interactive yakichangisha mtaji. Lakini wataalam hawa hawakutarajia vizingiti na masharti yakihusisha serikali.
Now, for you to do an app, you need government approval. Very interesting, because we've not seen that before. Interestingly, technology is already here. We have it, and we are not the only ones.
Matarajio yao kwa sasa ni kupata idhini ya serikali na kutoa mchango wao kwa vita hivi vikali.
We are pretty confident that while initially we might not reach every Kenyan, we will reach a majority of Kenyans. And we are not saying that this is a silver bullet that will deal with everything at one go. But it's an initiative that will keep improving as we go along.